Joram, karibu sana katika Jambo Weekend, habari za asubuhi.
Mfurukuto wa Kiswahili.
Karibu sana, karibu tu hapa, pita tu, pita tu hapa.
Sawa sawa.
Ewa na karibu pale ukae
Aha. Asante sana.
tu. Hivi nikisema habari za asubuhi ni sawa?
Na sisi tunapata sabatiko la moyo kumwona yeye.
Habari za asubuhi ni sawa.
Salama.
Pia ukikutana na Waswahili wenyewe pia wanaweza kukuambia chewa, nao unaitikia chewa.
Unaitika?
Ala, kumbe kuna salamu
Ndio,
Ni
nyingine
ndio, ndio kabisa.
Kiswahili hicho pia.
Mimi nilikutana na Waswahili fulani fulani wakaniambia chewa, nikabaki nimeduaa, wakaniambia itikia chewa. Na ukiangalia kwenye kamusi neno chewa lipo, maana kwamba ni good morning.
ipo ikimaanisha ala
Ha.
Alafu pia kama unataka asubuhi unataka kumwambie good morning madam, unasema chewa nana. Najua
chewa nana.
Nana.
nana ni jina la heshima la kumuita mwanamama. Kwa hiyo mwanamke ukimuita nana, maana lile nana ni madam.
Hiyo kwa hiyo Zaituni nana eh?
Nana na Nina ni sawa sawa?
Nina ni mama.
Mama, ha.
Nina ni mama, nana ni madam. Kwa hiyo ukifika kwa Waswahili wengine pia watakwambia waambaaje.
Kwa hiyo nana
Waambaaje, unasema sina la kuambaa au salama. Ni salamu hizo za maamkizi watu wanatoa.
Sawa, Joram tafadhali karibu ukae hapo. Sogea
alishaanza
Asante sana.
huku kidogo.
kumwaga utamu.
Aha.
Kwani huyu alienda wapi naye machachari jamani? Au na ulikuwa unasubiri nikukaribishe? Sawa, Joram karibu sana.
Asante sana.
Mm.
Nimeshakaribia.
Tumeshasalimiana chewa chewa. Hebu tufahamishe
Mm.
Ndio.
Joram ni nani?
Ndio.
Joram lakini na taaluma yake. Tunakuona kwenye mitandao ya kijamii lakini tunavyokuona tunasikia tu zile
Ndio.
Mm.
nayeyuka nikiweweseka kiwenda wazimu.
Eh, kwamba ni mlumbi huyu.
Ndio, ndio.
Sawa, tuanzie hapo.
Nashukuru sana.
Mm.
Kwanza pia ningepaswa kusema kwa TAMWA, kwa chata na TAMWA. Unajua chata ni furaha, alafu TAMWA ni kwa kupendezwa.
Eh.
Kwa hiyo nikisema kwa chatwa, kwa chata na TAMWA, kwa kupendezwa na kufurahishwa.
Nafurahi.
Kwa hiyo na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, asanteni kwa kunialika tena.
Mm.
Kwa taaluma, digrii yangu ya kwanza au shahada yangu ya kwanza nilifanya katika mambo ya hisabati. Kwa kimombo wanasema Science of Mathematics and Statistics.
Ah.
Na digrii yangu ya pili, shahada ya uzamili, nimefanya katika mambo ya usimamizi wa biashara, wanasema Masters of
Mm.
Business.
Business Administration.
Business administration.
Alafu pia mimi ni mwandishi. Nimeandika vitabu vitano. Vitabu vinne nimeandika kwa lugha hii Akrama. Lugha Akrama ni lugha stahifu ya Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo hata usiposema lugha adhimu, unaweza ukatumia lugha Akrama.
Akrama.
Aha, nimeandika kwa lugha hiyo ya Kiswahili, isipokuwa kimoja nimeandika kwa lugha ya Kimombo.
Mm.
Kwa hiyo nilipoangalia jamii yetu ya Watanzania, hasa waliozaliwa miaka hii ya 80, kuja 90 na sasa, niliona kuna maradhi.
90.
Ingawa maradhi yalikuwa si makubwa sana, lakini yalikuwepo. Nikatazama pia nikakiona kilema. Kilema hakikuwa kikubwa sana, lakini pia kilikuwepo. Watu walikuwa wanazungumza Kiswahili shelabela. Shelabela ni ovyo ovyo ujue. Au nasema
Kidogo ilibaki kidogo nikwambie ucheke hicho kicheko cha.
Eh, eh, eh.
shaghala baghala, yani unazungumza Kiswahili lakini si Kiswahili mufti. Unajua Kiswahili mufti ni Kiswahili cha kupendeza. Kwa nilipotazama lile nikasema, jahazi la Ulumbi linakwenda ubenibeni.
Mm. Ninakwenda kuzama.
Ubena ubena.
Eh.
Inakwenda ubeni ubeni, maana yake kwenda upande upande.
Ubenibeni linakwenda kombo au mrama.
Eh.
Kwa hiyo sasa hizi ni jitihada za raia tu, mja chochole.
Mm.
Unajua chochole ni kama duni. Kwa hiyo ni jitihada za mja chochole kulirudisha jahazi la Ulumbi.
Mm.
Unajua Ulumbi ni ule ubora wa
Mm. Mm.
Ubora wa kuzungumza,
kuzungumza, ufasaha wa kuzungumza lugha, unaitamka, unaweka vionjo, unaweka ladha.
Mm. Eh.
Najua hata hii chai ili iwe nzuri, aha, kuna viungo ndani yake.
kuna viungo.
Tena Waswahili wana msemo, wanasema hivi, usihadaike na rangi, tamu ya chai ni sukari.
Sukari.
Eh.
Tamu ya chai ni viungo vilivyopo ndani yake, usihadaike tu na rangi hiyo ya chai. Kwa hiyo hata lugha pia, lugha tuipambe, tuirembe, ikitamkwa hivi unasikia naam, huyu ni Mswahili mufti.
Eh.
Sasa Joram,
Moja moja eh.
Ndio, ndio.
ulivyoanza kusema mimi wewe taaluma yako shahada yako ya kwanza ni
Sabati.
Mm.
Aha, aha.
hisabati, hapo ya pili ni masuala ya usimamizi wa biashara.
Ndio.
Mtu ajiuliza sasa, huyu nilidhani ni mwalimu wa Kiswahili
Mm.
Ndio.
na pengine kidato cha 5 na 6 umesoma lugha adhimu ya Kiswahili. Kiswahili ulikitelekezea wapi lakini bado ukakiendeleza, sababu uko fasaha kuliko hata wale ambao wamekiendeleza hadi chuo kikuu?
Umezungumza vizuri. Ndugu yangu mmoja mwana mahisabati tumekaa naye chuo kikuu, alipoona pahali nimeandikwa mdau wa Kiswahili alichukia sana yule ndugu. Akanambia, wewe Joramu, tangu lini umekuwa mdau wa Kiswahili? Lakini mimi nikatulia hivi, nikatabaradi. Unajua kutabaradi au kumakinika, unatulia pasina mhemko. Alafu nikamwambia, nikamuuliza kwa lugha ya henezi, yani lugha ya taratibu, kwamba ni henezi ni lugha ya taratibu bila kufoka.
Lugha ya henezi.
Nikamwambia, ni lini mimi niliacha kuwa mdau wa Kiswahili? Kwa sababu mimi mama yangu ananisemesha nikiwa mdogo, ndio lugha yangu ya mama. Mama yangu ananielekeza kwa Kiswahili ili ninyonye, alikuwa ananisemesha kwa Kiswahili. Hakuwa ananiambia power log 2 ya mathematics tuliyosoma, hakuwa ananiambia integration au calculus au Carathéodory condition, complex number.
Kawaida, njoo mwanangu unyonye.
Alikuwa ananiambia mwanangu njoo unyonye, kunywa maziwa, kunywa uji, uwe mkubwa, uwe na nguvu, sawa sawa, ili uendako ufanikiwe.
Lakini
Kiswahili nilikuwa mdau tangu nilipozaliwa na mamangu. Sina lugha nyingine ambayo ninaweza nikasa. Kwa hiyo ni mapenzi ya lugha ndiyo yamenifikisha hapa.
Sawa, naungana na huyu aliyekuuliza kwa sababu lugha ambayo alikuwa anaitumia mamako sidhani kama ni lugha unayoitumia wewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Alikuwa anatumia maneno ya kawaida tunayoyatumia sote, hakutumia ubenibeni sijui na yale maneno ambayo unayatumia ambayo sisi tunayaita magumu.
Ndiyo. Ehe. Sawa kabisa.
Ndio maana yeye akakuuliza umekuwa lini mdau wa Kiswahili,
Ndiyo. Aha, ni swali zuri.
kwa maana ya matumizi hayo ya
Unajua Kiswahili walichonacho Watanzania wengi sana ni naweza kusema Kiswahili cha ukasuku. Unasikia mtu anasema na wewe lile neno unalichukua unaanza kulitumia.
Na wewe unasema
Lakini Mswahili wa kawaida hafanyi jitihada kujiongezea maneno. Najua lugha ili ikue inategemea msamiati uko kwa kiasi gani katika jamii. Kwa hiyo kuna taasisi husika katika nchi hii zinafanya jitihada za mchwa kujenga nyumba kwa mate, kuongeza huo msamiati. Kwa unakuta sasa hivi wana toleo la 4 kama BAKITA, wameweka maneno mengi, wameyasanifisha.
Kamusi mpya ile, kamusi kuu.
Kamusi mpya, kamusi kuu ya BAKITA.
Naam.
Lakini utajiuliza maneno haya mengi, kwa nini hatuyapi uhai tuyatumie? Kwa nini Watanzania wanazungumza Kiswahili shelabela, Kiswahili duni kabisa? Kwa hiyo nilipoona hilo tatizo, mimi nikachukua jitihada nisibakie na Kiswahili cha ukasuku, kile nilichosikia niongeze Kiswahili kingine. Kwa hiyo taabu ya Mswahili ni ile ya mfinyanzi kulia gaeni. Najua mfinyanzi anatengeneza vyungu, anatengeneza vyombo, lakini ukimkuta yeye anakula chakula, anakula kwenye vigae vile vivunjika vunjika. Ndio taabu ya Mswahili. Anasema ninacho, ninacho, lakini Mswahili hana. Leo nazungumza maneno ambayo yako kwenye kamusi, maneno sanifu, lakini Mswahili ananiangalia kama amepigwa na dafrao. Anasema wewe unazungumza nini? Na mimi namwambia mimi nazungumza Kiswahili.
Sasa kuna maneno ambayo tuna kipengele chetu cha mitandaoni, na moja ya maneno ambayo kijana machachari anarudia rudia sana, picha ambayo imetrend sana wiki hii ndo anatuwekea hapa.
Naam, naam. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hebu tusaidie kwenye kipengele hiki. Atumie neno gani badala ile ya lugha ya Kimombo anayotumia sana?
Picha iliyosambaa sana. Picha iliyosambaa sana au unasema picha Ajwad. Unajua Ajwad ni maarufu. Picha Ajwad labda watu wengi wameiona, ni maarufu hiyo, imesambaa. Ajwad. Ndio wa Kiingereza sema popular au famous. Nasema Ajwad.
Sasa mimi nitaka niulizie hapo hapo kwenye kuachana na lugha ya ukasuku.
Ndio.
Tunasikia huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, na mimi nasikia nachukua neno lake.
Ndio baba. Ndio.
Sasa hebu tupe maneno ambayo walau matano manne ambayo haya yatatutoa nje ya ukasuku. Mimi neno moja ambalo nakusikia sana ambazo clip zinaanza kutrend, furaha, bojobojo,
Ndio.
furaha tumbitumbi.
tumbi tumbi, maneno ambayo hatujayasikia sana masikioni. Hebu tutoe ukasuku kwa maneno machache ambayo yanaweza akamfumbua Mtanzania akasema kumbe ulumbi ni kwanza ulumbi ni kitu gani?
Aha.
Ashasema hapa mbona?
Ulumbi ni ule uhodari wa kuzungumza lugha kwa ufasaha.
Mimi nilikuwa sijaipata hiyo kabisa.
Unajua namna ya kuzungumza lugha. Ingawa wengine wanasema kutumia lugha zaidi ya moja, ulumbi ule unasema vizuri sana kwa lugha, kwa ufasaha, ule ndio ulumbi.
Kwa ufasaha
Kwa mtu anaizungumza lugha kwa ufasaha, sasa unamuita mlumbi.
ulumbi.
Kwa wewe ukisema vizuri kwa fusuli na kwa lugha ya henezi, nasema sasa wewe ndugu yetu Ni mlumbi wewe, mlumbi mbobevu.
Bado mimi sijawa mpaka hapo kuna
Yameshazidi manne hayo na bado umebaki unatoa macho.
Kwa hiyo nikisema pia neno nalitumia mbuji. Unajua mbuji ni mbobevu. Unaweza kusema mbuji wa kusema, huyo ni mbobevu wa kusema. Au kusema mbuji wa kutangaza.
Huyo ni mbuji wa
Unajua huyo anatangaza
Mbevu wa
mtangazaji.
vizuri sana. Alafu ukisikia watu wanasema mbeja. Mbeja ni mrembo.
Kwa hiyo mwenyekiti wetu ni mbeja.
Ukisikia mbeja mwenye umbeja, unajua umbeja pia ndio ule unavaa vizuri, unafuata mitindo. Kwa kama mwana mitindo ule ni umbeja ule ujue. Lakini kwa hiyo mbeja mwenye umbeja ni mzuri, lakini pia ni mtu ambaye anavaa kwa kufuata mitindo na nini,
Urembo. Kwa kufuata mitindo.
Kwa models wale tunaweza kusema wale ni
anaweka
Ni mbeja.
wambeja.
Kwa hiyo mtu anaweka pambo la widadi, anaweka bronki, anaweka bizimu. Hayo ni mapambo hao.
Bronki bizi.
Amevaa shati ya abyadh. Unajua abyadh ni jeupe au nyeupe.
Nyeupe ni abiadhi.
Inaitwa abyadh. Kwa hiyo sasa unakuta nilisema pia mbeja wa Kano. Mbeja wa Kano nimeona mmemweka Mandonga Mtukazi. Mandonga kwa sababu ana misuli. Unaona mwili wa mazoezi, yule ni mbeja wa Kano ujue. Yaani Kano ni misuli. Kwa mbeja wa Kano sasa inakuwa ni kwa mtu mkakamavu. Mtu mwenye misuli jagina hivi imara, nasema huyu ni mbeja wa Kano.
Ni mbeja wakaa.
Lakini mbeja tu peke yake ikitumika ni kwa wanawake, mwanamke mrembo. Ni maneno ambayo nimekuwa nikiyatumia sana.
Kwa kweli kwa mtazamaji ambaye anafuatilia hivi sasa, kuna sentensi hizo umezizungumza kama 4 5, ndani yake kuna maneno zaidi ya 20 na ambayo kweli ni yanamtoa kwenye ukasuku.
Hai.
Ndio.
Mwenyekiti wetu ni mbeja. Yeye wa kike anaishiaje?
Ameshapotea huyu.
Ni mbeja tu hapo hapo.
Haya, sawa.
Ni mbeja yeye hapo inabaki.
Joram.
Mbeja yeye, mbeja mwenye umbeja.
Ni mbeja mwenye
Joram.
Wiki
umbeja.
Maridadi, unamuona
Hilo
ijayo akitumia neno la
mtanashati.
linabaki kwake.
Kiingereza tunamblock.
Tunamrudisha. Haya, turejee hapa.
Ndio.
Pengine mtu anayekutazama hivi sasa anasema moja kati ya dhima za lugha ni anayekusikiliza kuelewe na wewe unayezungumza pia ueleweke.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo naona kwa nini nikatumia maneno magumu wakati hata ya ukasuku unayosema wewe nikitumia naweza kusikika na watu wakanielewa na ujumbe ambao natamani kufikisha kwa wahusika ukawa umefika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tofauti na hilo, unaweza kutuambia kidogo tangu umeanza kufanya hivi unavyovifanya na kuzungumza Kiswahili ambacho unakizungumza wewe, faida zipi ambazo umekipata na unahisi umekisogeza Kiswahili kwa kiasi gani?
Ndio. Ndio. Aha. Awali nilikuwa sijatarajia kama Waswahili hawa ambao tayari walikuwa na kasumba. Unajua kasumba kimombo ndo ile hangover. Sasa kasumba ya ukoloni bado inaendelea ujue. Kwamba mtu anakitukuza zaidi cha mgeni kuliko chake.
Kuliko
Kwa hiyo nilikuwa naona ningepata upinzani kidogo kwamba watu hawataipokea lugha yao vizuri. Lakini ikawa ni tofauti. Waswahili kumbe wanapenda lugha yao vile tu hawakuoneshwa namna ya kuizungumza lugha yao vizuri. Najua. Lakini sasa namshukuru Jalia, nikipita mtaani watu wananyoshea mdole, Mswahili yule, Mswahili. Unaona neno lolote watakalokumbuka nilolisema unakuta kijulanga.
Ndio wanalisema.
Ana kwamba ni kijana. Kwa hiyo lolote atakalolikumbuka anasema nina furaha furifuri. Unajua furaha tumbi tumbi.
Nina furaha tumbi tumbi.
Unajua tumbi ni wingi. Mtu unaweza ukamwambia waliniletea maembe tumbi, maana kwamba maembe mengi, unajua. Au tunasema sasa tumbi tumbi ni wingi. Kwa shukran belele, nilikuwa nasema pia belele, belele ni mno au sana. Kwa hiyo nasema shukran belele ni shukrani sana. Shukrani jazila pia shukrani sana. Kwa mtu akikumbuka lolote nikipita pahala, ananiambia Mswahili nani, kwaona hivyo.
Anakuita.
Na pia wananitumia ujumbe kwamba bwana, mimi na mimi napenda niwe Mlumbi. Namwambia basi ulumbi ni wetu sote, kamata hiyo, endelea na lugha yako nzuri hii lugha akrama. Unajua Kiswahili ni kanzi. Nikisema kanzi ni hazina iliyojificha. Na kama ni hazina iliyojificha, inahitajika Watanzania wenyewe sasa waitoe kule ilikojificha chini, wailete watu waone. Kwa sababu ujue lugha utamu wake, lugha unatumia, lugha si mali ya wasomi
Ni mali ya watumiaji.
au mali ni watu wa watumiaji. Wanasema ukisoma vitabu vinasema lugha mali ya jamii. Kwa hiyo si useme labda mwanazuoni ndio aseme hii ni yangu, hapana. Wewe ukienda sokoni kununua ndizi, unakutana na muuzaji kule, mnazungumza naye lugha hiyo ya Kiswahili. Kwa hiyo ni mali ya wanajamii wenyewe.
Kwa hiyo kama ni hivyo, tunazungumza sokoni, tunazungumza nyumbani, tunazungumza kama kwenye vyombo vya habari kama hapa, tunazungumza katika nyumba za ibada, tunazungumza nyumbani, hata chumbani. Kwa hiyo kama ni hivyo, lugha inasaidia kusafirisha hisia na falsafa, inasaidia kusafirisha mawazo pendezi kutoka kwa mtu mmoja mpaka mtu mwingine. Jinsi unavyokuwa na maneno mengi, unavyokuwa na misamiati, unakuwa na tamasali za semi, unakuwa na mifano na mafumbo, ndivyo inakusaidia wewe kusafirisha kile unachokitaka kwa upana zaidi. Unajua, mtu ambaye amechagua kutokuzungumza vizuri, ana maneno machache, mtu huyo hatoweza kujielezea vizuri au kilicho ndani atashindwa kukifikisha vizuri. Kwa sababu ujue, kama mtu ambaye anachonga kinyago, ili aweze kukitoa kinyago kizuri kipendeze, lazima awe na dhana tofauti tofauti. Ana patasi, ana msumari, ana nyundo, ana msasa wa kukereza na mambo mengine kadhalika. Huyo kwa msaada wa hivyo vyote atatoa kinyago cha kupendeza, ukikiona kitakuwa ni kinyago tanusi.
Kinavutia.
Kinyago tahanusi.
Tanusi ni kupendeza ujue. Unasema cheko tanusi ni cheko la kupendeza.
Joram,
Tabasamu tanusi, tabasamu la kupendeza.
sana sana.
Ndio.
Joram, wewe ni mwalimu wa umesomea hisabati na ukaongezea tena shahada yako ya pili ukasomea masuala ya usimamizi wa biashara.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na hivi karibuni mwezi wa 5 tulikuwa na ugeni wa waziri wa elimu ya msingi nadhani kutoka Afrika Kusini, na Tanzania na Afrika Kusini zikasaini mkataba mzuri sana, namna ambayo Watanzania wanaweza kutumia fursa ya kwenda kufundisha Afrika Kusini.
Ndio. Ndio. Ndio baba.
Wewe unakijua Kiswahili vizuri, lakini umebobea katika taaluma ya hisabati na masuala ya usimamizi wa biashara.
Ndio. Ndio.
Unaonaje fursa hii, namna ambayo unaweza kunufaika nayo wewe?
Ndio.
Kutakuwa na kikwazo chochote cha wewe kunufaika nacho ambao utahitajika kuwa na cheti kutoka BAKITA cha ziada kwa sababu chuo kikuu kusomea Kiswahili?
Ndio. Ndio.
Tuzungumzie kwanza fursa hiyo.
Aha, binafsi mimi najua lugha ni pana sana. Lugha ni pana kwa maana kwamba mtu mmoja yeye haiwezi. Kwa mfano mimi nashughulika na kipengele cha ulumbi, cha kusema watu waweze kuzungumza vizuri. Alafu sikumfanya profesa chuo kikuu awe mdogo, au daktari chuo kikuu awe mdogo, au wale wenye shahada za Kiswahili wawe wadogo. Wao waendelee kufundisha vile vitu vya kitaaluma. Najua kuna vitu wanaita sijui fonetiki, mambo ya mofimu, mambo ambayo ukiangalia ni kitaaluma zaidi. Wakati mwingine yale mambo ukisipofundisha chuo kikuu hakuna matumizi yake. Huwezi kuja mtaani uambie watu fonetiki au mofimu au nini. Mimi nashughulika na kipengele hicho kidogo cha ulumbi kuhakikisha msamiati unaenea na watu wanaelewa huo. Na kuna Watanzania ambao wako ughaibuni. Nimepokea message nyingi sana, ujumbe mbali, taarifa nyingi kutoka watu wa Urusi, watu wa Uingereza na wengine wa Marekani.
Arafa nyingi. Arafa.
Wanatuambia Watanzania wale, sisi tuko huku lakini kila mara wewe ukisema unaturudisha nyumbani, na sisi tuna watoto wetu huku, tunawasikilizisha vile unavyozungumza. Wengine hawaelewi, lakini tunafanya jitihada ya kutafasiri. Kwa tunaomba utuandalie kama mtaala fulani hivi. Sisi hatutaki hayo mambo mengi, sisi tunataka kuzungumza. Kwa hiyo unaanza kuona, na sasa hivi nafikiria namna gani ya kutengeneza huo mtaala ili niwafikie wale ndugu zangu, wao wanataka kusema.
Utumie fursa hiyo ukwee na wewe.
Kwa hiyo fursa hiyo kubwa. Alafu pia kama mwandishi ujue inanipa nafasi nzuri sana. Mimi sasa hivi watu wananiambia tupe vitabu vyako viko wapi? Kwa sababu wameona naweza kusema Kiswahili mufti. Na ninyi mmeniita hapa leo si kwa sababu mimi ni mwanamuziki.
Ni kwa sababu ya mlumbi, ulumbi wa Kiswahili.
Lakini umeona naweza kusema Kiswahili mufti. Hiyo tu ni fursa. Sasa angalia sehemu nyingi watu wananiambia njoo ndugu Mswahili sema pamoja nasi. Sisi sote ni Waswahili. Kwa hiyo ni fursa ambayo naweza kusema ni neema ya jalia, pia inanisaidia hata bidhaa ambazo tunazitoa kama vitabu inakuwa rahisi sana kuwafikia watumiaji. Wanasema sasa una nini cha kutupa? Na pia kuna kitabu ninakiandika cha mapinduzi ya lugha. Hii unayoona ninayofanya mapinduzi tu. Unaona kwamba watu walikuwa wanazungumza Kiswahili duni, nafanya jitihada wapate kuzungumza vizuri, na nakotoa mimi natoa kwa wasomi, wanazuoni, maprofesa, kwa sababu kazi yao ikibakia chuo kikuu Haina faida kubwa.
Unaitafsiri kwa namna rahisi?
Mimi naitafasiri kwa namna rahisi ili mama mboga sokoni apate kuielewa. Kwa sababu wakati mwingine profesa ana akili kubwa sana ujue. Kuivunja vunja lugha ya uprofesa imwendee mama mboga ni kazi kubwa sana.
Ni kazi sana. Joram, tuzungumze pia kuhusu
Sasa sisi watu duni ndio tunaunganisha hilo daraja.
Aha. Sawa, tuzungumze kuhusu vitabu unavyoviandika. Umesema vitano umeandika, vinne vya Kiswahili, kimoja cha Kiingereza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nitegemea utaniambia umeandika vitabu vyote vya Kiswahili, kumbe na Kiingereza pia unaandika.
Ndio. Ndio.
Ni vitabu vinavyohusu nini kwa haraka haraka, sababu wakati wetu si rafiki, na namna gani watu wanaweza kuvipata?
Ndio. Aha, kwa nini nimeandika pia kwa lugha ya Kiingereza? Kusema Mswahili aweze kumudu lugha yake vizuri haimaanishi kwamba asijifunze lugha za watu wengine. Nachosema chake kiwe cha kwanza, halafu lugha zingine zinazofuata zifuate baadaye, kwa sababu utakuwa kipofu hali una macho unayo.
Pate vya wengine.
Ukiona tangazo la lugha ya Kimombo wewe haulielewi, utaishije katika ulimwengu wa sasa? Watu waweze kumudu lugha. Kwa mfano mimi naangaliaga watu kama kina Salim Kikeke na yule mwanadada alikokuwa yuko BBC, sasa hivi ni kiongozi wa serikali, anaitwa Zuhra Yunus.
Zuri Yunus, msemaji wa serikali.
Wale mbona wanasema vizuri kwa lugha zote mbili. Wanasema, nimezungumza mambo ya uongozi na unasihi, leadership and mentorship. Sasa mimi kuna watu ambao walinisaidia. Mimi naitwa wanasihi. Walinisaidia kunionesha mambo ambayo nilikuwa bado sijayaona. Wengine walinifuata kule nyumbani Singida, na katika namna ambayo siwezi nikaielezea. Wale watu walikuwa wanatoka Uganda ujue. Walikuja kwenye kijiji chetu kidogo, wakanaambia kwa lugha ya Kimombo, bwana mdogo, tunataka tukupe kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Wale watu waliniambia, mpaka leo sitasahau, kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu na wewe ni chumvi ya dunia, ambayo maneno ndugu zangu hawakuwahi kuniambia maneno yale. Dada zangu nimekaa nao hawakuwahi kuniambia kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, chumvi ya matumaini.
Maneno ya matumaini.
Mimi nimeshangaa, niko porini kule ndani, wananieleza nini hawa? Na washangaa wale wazungu, hata Kiingereza chao kinanipiga chenga. Wakanifanyia ule usaili ule, nasema interview. Waliponifanyia ile ya kuandika, halafu wakaniambia ukipasi tutakuita tena Arusha uje ufanye ile ya kuzungumza. Maana kwamba nilifanya written nikafanya oral. Sasa Mwenyezi Mungu anafanya kazi katika namna ambayo siwezi kuijua. Tanzania nzima walikuwa wanatafuta wanafunzi kama 50. Mimi nimepangiwa niende Tosa Maganga kusoma. Lakini waliponipa ile nafasi, ninapigiwa simu, niko kijiweni na jamaa zangu. Jiweni pale simu inakuja na anaongea Kimombo. Sasa mimi Kimombo changu cha kuunganisha, wale majamaa zangu wakasema anadanganya huyo, haongei huyo. Wakaja rundo hivi, wanasikiliza kweli naongea Kimombo. Na maelezo yalikuwa ananiambia uje Arusha tarehe fulani, njoo tu na nguo chache, utakuja kufanya usaili wa mara ya pili, ukifaulu utasoma katika shule yetu. Sasa Mwenyezi Mungu jalia, ndio hivyo unasema baraka za Kazole.
Baraka za Kazole. Ukapata nafasi ile.
Neema nikaangukiwa na kijani kibichi, nikapata hiyo neema, bahati ya kuliokota dodo chini ya mwiba, nikenda nikapata hiyo neema.
Sawa.
Sasa wale ndio walinifundisha mambo ya uongozi. Walinifundisha kwa lugha ya Kimombo. Sasa nataka ile hali ambayo wale mimi ninaona walimu, lakini zaidi ya walimu mimi naona kama wamisionari ujue. Walinitoa vibanzi na boriti nipate kuona sawa sawa. Unaona nimetoka pori mimi.
Ukaona mbali.
Nione mbali, wananifundisha mambo ambayo nikasema nilikuwa wapi kuyaelewa mambo haya. Nikafanya jitihada sasa, jitihada ya mchwa kujenga nyumba kwa mate, kuandika. Sasa sikutaka niwe mchoyo. Mambo walionifundisha hapa nimeweka hapa kwamba kitu gani nifanye.
Yako humu.
Kwa hiyo nilipokuwa naenda chuo kikuu na tafasiri yale niliyoyapata kidato cha 5 na 6, ndio nilipoanza safari ya kuandika sasa. Sasa hichi ni hivi. Alafu hiki kingine hichi kinaitwa Mchango wa Tanzania barani Afrika. Hii nimezungumzia Tanzania kwa sababu nilikuambia pia vijana wana taabu kubwa sana, hawajui nchi yao imetoka wapi. Hawajui viongozi wao walifanya nini. Unajua watu kama kina Mwalimu Nyerere, kina Kwame Nkrumah, kina Nelson Mandela, Amilcar Cabral, Frantz Omar Fanon, wale walikuwa ujue ni kama Musa. Kile kizazi cha kwanza walikuwa wale watutoe katika nchi ya utumwa, watuingize katika nchi ya ahadi. Na watu kama wale huwa ni hawakufikishi mbali sana.
Wanakuacha tu sehemu fulani, unajua wanakuacha jangwani, kizazi kingine kije cha kina Yoshua halafu kikuingize.
Sawa. Tukikusikiliza hapa unaweza ukazungumza mpaka saa 3 Joram. Kwa haraka tu, namna gani wanapata vitabu vyako?
Bado ana ladha nzuri
Ndio.
Kwa kifupi sana,
na bei pia.
Ndio.
namna gani wanavipata hivyo vitabu vyako?
Aha, kwa mfano hiki kitabu kinapatikana hapa Dar es Salaam Bamaga, kwenye duka la Joel na Nauka Bamaga, na pia maeneo ya Mlimani City, mkabala na maeneo ya Mlimani City watavipata vitabu hivi, na wanaweza pia wakanipigia kwa namba zifuatazo 07 57 46 48 74, 07 57 46 48 74.
Hapo.
Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, iko jitihada ya kufanya kukuza ulumbi. Usiwanyime watoto wako haki ya kuijua lugha yao akrama, lugha yao adhimu, kwa sababu ya kimombo. Waelewe kimombo vizuri, lakini wape msingi wa lugha, ili unajua mtu akishajifunza kusema kwa lugha ya henezi, akajifunza kusema kwa ufasaha, huyo hakuna kitu cha kumshinda, atakuwa na hamasa isiyokuwa ya kawaida.
Sawa.
Ndio, ndio.
Joram, nakushukuru sana kwa kuja katika Jambo Weekend kwa siku ya leo.
Nakushukuru sana. Nashukuru sana.
Umeongeza kitu kwetu, lakini umeongeza kitu kwa watazamaji wetu, na sina shaka wengi kati ya wale ambao wanakufuatilia katika mitandao yake ya kijamii wanajifunza pia vitu vingi sana kuhusu Kiswahili, lugha akrama.
Asante sana. Ndio. Ndio. Ndio.
Umeng'amua hilo.
Nimeondoka nayo hiyo.
Asante sana.
Mtazamaji, asante pia kwa kuendelea kufuatilia Jambo Weekend Jumapili ya leo. Tunapata mapumziko mafupi hapa. Tumeshakamilisha mazungumzo yetu na Joram, tulikuwa tukizungumza kuhusu Kiswahili na namna ambavyo mitandao ya kijamii inakipa fursa ya kukua zaidi.